Ule ukabila ni kitu kiko, lakini kisiwekewe kuzingatiwa. Ile ukufu ni haki ya mke. Mke mwenyewe kitanazali haangaliwa dini, au sio Mola? Sisi tofauti na Maliki yuko hapo, tusamehe. Haangaliwa dini kwa kwanza, madamu ni Muislamu ndio ile mantadhauna dina almaniyatu anshabat adfaraha alfaita kulla tamimatin la tanfa'u. Ndio hao. Huyo alikuwa kuniwahi nyumbani, nimelala, kanipiga picha, ewe bwana Arabuni maskata mwenye, mbona
Na wenyewe wasikia
uke hali gani?
hao watu Arabuni.
Mbona tukuona mgonjwa? Lakini alhamdulillah. Na sasa itakuwa uzima, sio?
Alhamdulillah. Ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, nafikiri najua muna furaha kubwa kumwona mzee wetu mwenye baba yu Ismail hapa, alhamdulillah yuko sawa. Basi tu sahibu makamu mwenye baba, leo nilikuwa nataka tu kama kawaida niwaoneshe mandugu zetu wale ambao wanaonipigia simu na kutaka kujua hali yako, wakuone kwa uko sawa, alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah ala tamami alafia, naendelea uzuri na watu wote wenye kuniona wazidi, tuzidi kuombeana Mungu. Kila mmoja ni mgonjwa. Watu walikiangalia mbinguni tu, Nabii Ibrahimu alipika mato mbinguni, faqala inni saqim, hakuwa mrongo pale, ni mgonjwa kweli. Kila mmoja ni mgonjwa. Sasa ilibaki nguzidiana tu, mwingine huwa mgonjwa hata kutoka kawa hawezi tena, lakini wewe ungatembea, ungala, ungalala, ungainuka, unganwa, ni mgonjwa. Lakini alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu kwa afya aliyotujalia na tuendelea hivi sasa. Tuliko katika kikao cha mambo yetu ya kidini, ya jumuiyati zetu na zama zetu. Alhamdulillah rabbil alamin. Kunu mutmainina insha Allah. Wa jazakallahu khairan ya Abu Shuraim. Hii ni kazi kubwa sana kuwatumainisha watu kwa hali yangu.
Kuna ndugu yetu wa kutoka Oman kwa majina aitwa Mundhir wa Kavani, ameniambia nikuambie hivyo na amenituma haswa, ananiambia nimekupa yani hii, yani kama ni ahadi nitekelezee, yani kufupi, wewe ndio mwambie Mundhir wa Kavani. Nafikiri ni yule siku zile nikakutumia amana ya madrasa.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa sijui wamfahamu, maanake amesema nataka kukusikia, yani umemjua ama hujamjua yani.
Kumjua nimemjua, na ikiwa nimemsahau ni tabia ya wazee, waman nuamirhu nunakisu. Lakini nakumbuka na amana nalipata. Mwenyezi Mungu takubariki na utupe ukitupa, manake hizo wazitoa ni kwa lillahi na fillahi na kwa mambo ya lillahi. Barakallahu fika, na inshallah itakuwa wakati karibu tutakuwa kuonana kama ada yetu ya mfungo sita huko Maskati inshallah taala. Na salamu zangu kwa wote.
Alhamdulillah.
Naam, asante.
Tuendeleeni kumwombea Mungu mzee wetu, Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri tawil, apate kutufurahisha, kutunufaisha na kutusukuma katika mambo ya kheri. Haya tunayofanya yote ni kwa nyayo zao.
Sote
Abu Shuraim yote tuwafuata wao. Abu Shuraim mara siku uko Tana River kwa wapi hivi sasa? Ukifuatilia mwenye baba safari zake hizo, hata hivi kitambo kidogo tulikuwa na Sheikh Yusuf amstaajabia, amwambia mwenye vipi utakwenda na daktari kwa safari zako? Ratiba alionayo ni kubwa
Mungu tatuwafikia sote inshallah.
kwa ya kutembelea mambo ya kidawa. Sasa na sisi tufuata nyayo zao.
Inshallah sote tuko katika ndia moja inshallah.
Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya inshallah mwenye wetu. Amin.
Wataawanu ala albirri.
Amin. Birri wattaqwa.